Na nataka niwaeleze ndugu zangu, mimi sipendi sana kusafiri kwa sababu ninapenda kubana matumizi. Nimealikwa sehemu nyingi, nimealikwa Ulaya na sehemu zingine, bado sijaenda. Nilipoalikwa na Mheshimiwa Kagame nimekuja. Na nataka niwaeleze ndugu zangu wa Rwanda, hii ndiyo safari yangu ya kwanza kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Kagame na wananchi wote wa Rwanda. Nimekuja kama ndugu yenu, kama rafiki yenu, lakini pia nimefurahi kwa sababu tumekuja kufungua daraja la Rusumo. Daraja la Rusumo ni historia kubwa inayojengeka kati ya Tanzania na Rwanda.
Napafahamu kila mahali, lakini Utanzania kwanza. Lugha ya Kiswahili ni ya 10 kwa kuzungumzwa duniani na inaongoza katika Afrika, na ndio maana mnaona nchi sasa zimeanza kuitikia. South Africa wanasema Rwanda, namshukuru sana Rais Kagame rafiki yangu. Lakini sisi wa hapa Tanzania ambapo ndio original ya Kiswahili tunadharau Kiswahili. Wachina wako bilioni 1.3 hawazungumzi Kiswahili au Kiingereza, wanazungumza Kichina. Wajerumani wanazungumza Kijerumani, Warusi wanazungumza Kirusi. Ile ndiyo identity yao. Sisi anakuja hapa mtu saa nyingine hata Uingereza hajafika, you know, unajua. Kiswahili kina history kubwa katika nchi, na ndiyo maana baba wa taifa aiweka nchi hii akaunganisha makabila zaidi ya 121 kwa lugha hii ya Kiswahili.
Mwachie tu, mwachie aje tu bana. Unauza bei gani bana? 500 hindi moja. Hapana, mama hiyo hapana. Ilikuwa ni 100 100. Haya magumu bana. Yapi ambayo ni laini? Hayajaiva vizuri, tunamuona meupe hayo. Hebu njoo wewe. Siku hizi umenenepa hivi. Mimi nachukua haya haya. Shilingi ngapi? 1000. Haya. Nirudishie chenji yangu bana. Fadha, nirudishie chenji yangu. Wewe usiitamani bana. Haya, chukua mahindi na wengine wale huko kwenye magari. Anza kujumulisha kwenye magari huku na wapa na maskari wangu. Haya, na wewe leta mahindi yako binti. Nishikie hapa usiache. Amjambo lakini ndugu zangu. Shida gani kubwa kabisa hapa? Hebu mniambie. Haya, mmoja azungumze. Mama zungumza wewe. Haya, haya, ongea. Mpe huyo mwenye kofia ongee. Haya mama, ongea, ongea mama. Chukua mic hapo ongee. Tusikilizane basi ndugu zangu. Mimi nimesimama nimewapenda hapa. Leta muhindi wangu bana.
Baba Magufuli.
Kanari. We Kanari, leta muhindi wangu.
Baba nisikilize, Baba Magufuli huku.
Nakusikiliza huku na nakusikiliza huku nakula. Zungumza basi mama.
Baba, sisi tunataka kutanuliwa barabara hapa, tumekaa pafinyu sana, biashara hatufanyi kwa raha. Barabara tufanye biashara kwa raha, kwa kujinafuu.
Panuliwa.
Tupanuliwe. Baba Magufuli.
Endelea. Kwa hiyo hapa ni kupanuliwa.
Baba Magufuli.
Mnataka kupanuliwa sehemu gani? Mahindi nayo matamu mno jamani. Ngoja ni hili shamba ni la nani? Twende taratibu basi mama. Likipanuliwa hili shamba, si shamba la mtu. Sasa ninyi mnataka mpanuliwe wapi? Mama, hebu eleza unataka kupanuliwa wapi?
Baba, sisi tunataka kupanuliwa huko kwenye hilo shamba huko la Bi Salimu huko.
Na yeye Bi Salim anakubali?
Hayupo hapa.
Hebu mpe huyo mic, huyo. Mnapolima mahindi yenu mpate mahali pa kufanyaje? Kuuzia. Mkiuza nyanya zenu muuze hapa, si ndio? Mmesema milioni 50. Mimi nitatafuta milioni 100 ili zijenge mabanda ya kisasa hapa na hapa, ili yainuliwe maji yanapojaa, msifanizie kwenye maji. Naomba ili mniachie na nitakuja kulishughulikia. Lakini najua nikiwapa ninyi hela zitaliwa. Nafuu nimpe mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya kusudi nimbane vizuri. Au mnasemaje ndugu zangu? Mnasemaje? Niwaletee ninyi mgombane nazo hizo hela? Ninyi si mnataka mabanda ya kufanizia biashara? Basi nawashukuru sana. Upana wa barabara hii kutoka katikati mpaka mwisho wake. Mahindi nayo matamu jamani. Huyo amechukua 10,000 yangu, lakini mahindi hajagawa yote. Upana wa barabara kutoka hapa mpaka upande mwingine ni mita 30. Na kutoka upande huu mpaka upande mwingine napo ni mita 30. Mumeniomba, mnataka kufanya biashara, na mimi napenda watu wanaotaka kufanya biashara. Nimewaelewa. Nitazungumza na regional manager wa TANROADS, tuchukue hiyo space, umenielewa, ya mita 30 na huku tujenge mabanda, nitawajengea. Tunakubaliana ndugu zangu? Ila ninachowaomba kitu kimoja tu. Wakati watakapoanza kupanua haya mabanda yenu lazima yataondoka. Mnaniruhusu? Lakini watakaopewa, wa kwanza kupewa ni hawa wenye vibanda hawa. Hapo sawa, si ndio? Nataka tukubaliane ili kusudi pasije pakawa fujo. Tuje tujenge huku na huku tujenge, tuache space ya magari kuwa yanasimama. Na bahati nzuri hapa kuna matuta yatapunguza tu mwendo, yatasimama tu, ili mradi ninyi mfanye biashara, si ndicho hicho mnachotaka? Beba mimi kama mimi nitatuma watu wangu watakuja kupima upana wa barabara. Ninyi hapa nitawaruhusu kufanya barabarani, lakini sio barabarani humu, kwenye road reserve mfanye biashara. Kweli nitafanya. Umenielewa ndugu zangu? Nitafanya. Basi mniachie, halafu nitatuma watu wangu.